Maisha yako, siku yako kuzaliwa, asili ya nyumbani kwenu jitenge nayo, ulimwengu wa roho, asili ya nguvu ya kichawi, asili si ya jitenge nayo, nguvu za jitenge nayo kwa jina la Yesu. Hivyo jue kila ukoo na asili yake. Kuna ukoo mwingine ambao kuanzia mdogo mpaka wa mwisho wanaumwa magonjwa yanayofanana fanana. Huyu kama alikuwa anaumwa kansa na huyu kansa na huyu kansa, hicho si ya kawaida. Huyu akiteswa na roho, huyu vile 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 vile, unakuta vinafanana. Hii inaitwa asili. Wewe unatakiwa ukomboe siku yako uliyozaliwa. Anza kuangalia ulizaliwa wapi, nani alikupokea, kwenye ukoo gani, wa familia gani, una tabia gani? Anza kujikomboa kwenye hizo tabia. Hiyo asili, komboa siku yako ya kuzaliwa. Ubarikiwe unayenielewa, na Mungu akuinue sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaona kwenye ukoo wenu kuna asili ya kuchanganyikiwa, kuna asili ya uzinzi, kuzaa kuacha, unaenda tena zao unaacha, anza kukomboa. Ni wazazi mpo, na hata weka mpo hapa, kama ulikuwa uko hivyo, ukitulia ujikuta na mtoto wako vile kwenda urudi asili, komboa kwa jina la Yesu. Siku iliyozaliwa kataa. Ndio nazungumza vitu vya Yesu vitu. Ndio mkono kusema kwa jina la Yesu. Wapi nilikozaliwa? Kuna asili gani? Nani alinipokea mimi? Akalani siku yangu ya kuzaliwa. Kuanzia leo usitembee na laana. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Namba 3, komboa kitovu chako na asili ya ukoo kupitia damu ya Yesu. Komboa nini? Yaani siku yako kuzaliwa, komboa. Ndio maana watu wanadai vitovu, vina vitu vile vitovu. Ukiwakabidhi wanafanya wanavyotaka. Komboa kitovu chako na asili ya ukoo kupitia damu ya Yesu. Komboa. Unasema kwa jina la Yesu, nashika kwa damu ya Yesu. Na komboa kitovu chako. Au alikamata nani? Au anamiliki si nani? Awe kaburi, awe mti, awe nani? Leo nakomboa alivyonuizia maneno yake yote, nafuta kwa damu ya Yesu. Nakomboa. Unapoomba namna hiyo, kitovu chako kinapokombolewa, kinapotakasika kwa damu ya Yesu, ujue tayari unakomboa na maisha yako, siku yako kuzaliwa, na kazi zako, imani yako, kila kitu. Nimesema fanyaje? Namba 3, kupitia nini? Kama uko una asili, una asili fulani, toa. Nikizungumza asili, si unaelewa? Si unaelewa? Si unaelewa? Ezekiel 16 mstari wa 3 na wa 5. Nakupa vitu hivi ni adimu sana. Fanyie kazi. Ezekiel sura ya 16 mstari wa 3 na wa 6. Soma kwa nguvu.
Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi.
Soma tena upya.
Useme,
Unasoma kitabu gani na sura gani?
Ezekieli 16 mstari wa 3.
Sawa.
Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako
Useme, Bwana Mungu awaambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
kwatoka katika nchi ya Kanaani.
Mwamori alikuwa baba yako
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
na mama yako alikuwa Mhiti.
Namba 4, soma wa 4.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile, amesema siku ile uliyozaliwa, siku ile uliyozaliwa,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa
kitovu chako hakikukatwa wala hakikuoshwa
wala hakikuoshwa kwa maji usafishwe,
kwa maji usafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo, Hata ukutiwa katika nguo kabisa.
hukutiwa chumvi hata kidogo, Wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Jamani, tano.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote na mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Wangapi sasa wanaelewa vizuri? Kitovu chako hakikukatwa, kimezaliwa na asili bado kipo huko, hakuna mtu aliyekuhurumia. Naona kitovu kilivyo na nguvu. Naona hawa watu si wanaelewa, si ama tu wananiangalia tu, wananisikiliza, lakini wana masikio lakini sio hawasikii. Siku ile uliozaliwa, katika baada ya kuzaliwa kwako, kitovu chako hakikukatwa. Kuna watu walipozaliwa vitovu vyenu viliungamanishwa na asili nyumbani kwenu. Haujapitisha damu ya Yesu kukata kwamba mimi si wa asili ya ukoo wetu, sisi sio wa hivi. Unajua ukishaokoka lazima, unajua kuna watu wanasemaga mimi hata ya mtu akishakuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, sasa imekuwa kiumbe kipya. Hakuna ushindi wa mezani namna hiyo wewe. Ushindi wa mezani kwa hivi lazima upate maarifa kama haya, alafu baada ya haya uanze kukata kitovu, mizimu isikushikilie wewe. Usafishwe kwa damu ya Yesu. Kitovu chako kitiwe chumvi ya neno la Bwana, mizimu isikamate tena kitovu chako. Sema amen kwa jina la Yesu na ufunguliwe. Anasema baada ya kuwa kitovu hakikukatwa asili ya kuzaliwa kwako, anasema hakuna jicho lililokuhurumia. Unajua ukiingia kwa Kristo, kama kitovu chako kipo kule, wale watu huwa wanakasirika, watapiga maisha yako. Unaona mazito magumu, imani yako shida, tabu. Sema namtumikia Mungu napata shida, namtumikia Mungu nakuwa mnyonge mnyonge, na kumbe wana hasira. Hujajua namna kujitenganisha na mizimu. Kata kitovu, waambie sasa hamtamiliki kitovu changu, mimi si wa kwenu, mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya Kristo. Komboa siku yako uliyozaliwa. Hapana jicho lililokuhurumia. Kuanzia leo liko jicho la Kristo linakuhurumia. Jitenge na mizimu, jitenge kupitia kukata kitovu. Sema kwa damu ya Yesu, kila miungu iliyokamata kitovu ikanishikilia, wakasema huyu maisha yake atakuwa anateseka na kuhangaika. Kuanzia leo, ile aibu aliyoweka kupitia kitovu, naivua hiyo aibu, najitenganisha kati ya wao na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo.